Utata ukaanzia hapo kwenye kutafuta hasa Wasegeju wanaongea vipi. Ndipo watafiti wakaendelea na safari ili kupata taarifa zaidi.
Kidogo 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 kidogo. Abdul Latif. Assalamu alaikum. Kaka, wewe Msegeju?
Ha?
Wewe Msegeju?
Ha?
Wewe nani?
Ni Mgunya
Mgunya wapi?
wa Mombasa.
Unajua kuongea Kigunya?
Ha?
Haujui?
Nizaliwa hapa
Lakini Wagunya kwa sehemu gani Mombasa?
Lamu,
Kwenu Lamu wewe?
kwetu Rasini.
Wapi?
Baba alitoka Rasini amekuja hapa ameoa.
Ah, Rasini ni huko Mombasa.
Rasini ni Fadha.
Ni Magunyani.
Rasini wapita Lamu,
Mbele ya Lamu huko, sio?
mbele ya Lamu eh.
Kuna ng'ombe kule?
Wapo eh.
Ah. Haya bwana, nashukuru sana.
Na wewe ni mtu ya Chongoleani hapa au ni hapa hapa unakaa tu?
Eh, mama hapa hapa Chongoleani.
Mama Msegeju.
Ni karibu hapa sana
Ha?
We mama Msegeju?
Chongoleani, ni karibu.
Chongoleani karibu eh.
Mama ni Msegeju we?
Msogeni.
Anaongea Kisegeju?
Eh.
Wewe unaweza?
Ah, sijui.
Ah, mama anaweza.
Eh.
Haya, inshallah. Asante.
Ah.
Assalamu alaikum.
Sawa.
Asante.
Ndipo walifika walipofika na kupokelewa na wenyeji, na hapo wakaendelea na utafiti.
Alaikum salam.
Sasa hawa ni wageni wangu, wageni wetu.
Ndio.
Nataka kutafiti tafiti habari ya mambo haya ya
Goma goma.
utafiti wa Usegeju.
Usegeju
Ah,
Usegeju ndio wataka kujua uzuri habari za Usegeju na hawa watu wa kipwani, Usegeju
ndio.
wapo mwambao wote.
ni vipi na Wadigo, lugha
Lugha yao.
Lugha yao ni ipi ambayo wanatumia? Yani kwamba hapo sana kwamba walitokea wapi mpaka kaja kahozi humu pwani, sababu ni nini?
walitokea wapi Wasegeju, na kama sisi kama ni Wasegeju kutoka siku hizo.
Ndio.
Miaka hiyo mpaka hivi sasa.
Najiita mimi Alisuwaka bin Mbwana Msegeju mtu. Sasa mbona hakuna lugha? Najitapa tu wakati wenzetu wa kule Bwiti
Wa Kibara. Ndio.
Bwiti sasa wana lugha yao
Wasegeju wana lugha yao.
Ndio.
au Boma wana lugha yao.
Sasa nawe kina sasa sasa sisi kulikuoje, kukoje, kulikwenda kukwendaje mpaka ikawa mpaka leo hatuna lugha sisi twajizi na huku.
Basi kusema kweli mzee Swaka, kwa kusema kweli sisi lugha
Bado sintofahamu iliendelea juu ya lugha ya Wasegeju, na je, unawezaje kumtofautisha Mswahili wa kawaida na Msegeju?
tukaendelea nao mpaka tukakuwa nayo lugha ino ino, hatuna madirisha nyingine
Kiswahili tu.
hiki hiki
Kiswahili, yani mfano wake nilivyoelewa mimi, pamoja kwa ni mtoto, yani kwamba ile lafdhi inayosemwa Mnyanjani, Ndumi na hapa Chongoleani imeenea hivyo hivyo, na Moa ni hivyo hivyo.
mambo wote
Lakini sisi tulikuwa tuongelee lafidhi.
Mambo
Lafidhi unamaanisha kwa mfano Kiswahili cha hapa, Kiswahili cha Arusha, Kiswahili cha Kigoma ama cha Kongo, ni vyote ni Kiswahili, lakini lafidhi tofauti.
Kiswahili cha hapa vyote ni Viswahili, lafidhi tofauti, lugha.
Sisi tunaulizia lugha imekwenda wapi?
Lugha ilipotezwa na wazee kama anavyosema kwa mujibu wake,
hakuna lugha, hakuna.
lugha hamna.
Baba yako alizungumza Kisegeju?
Alizungumza kama vile ninavyozungumza mimi, ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo, kwa daraja inakwenda tu.
Babu yake? Kwa hiyo hamjawahi kuwa na lugha?
Hamjawahi kuwa na lugha ya Kisegeju?
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo ipi?
Kiswahili, sio Kisegeju.
Kinachanganyikana basi. Kimechanganyikana.
Huo mchanganyo si hatujausikia bado.
Hamjausikia?
Mimi siwezi kwenenda kwa sababu yule kekuja. Namaanisha kwamba mimi siwezi kwenda kwa sababu yule hakuja.
Mbona mimi nimekuelewa hata hujanifahamu?
Umenielewa?
Hicho ni Kiswahili bado.
Ndio Kiswahili.
Kwa sababu hiyo ni Hiyo inaitwa kuitwa lahaja.
lahaja tofauti.
Sasa utasema ni lunga. Waweza kuelewa?
Ni lunga. Hiyo si neno. Si neno tu.
Ni lunga ina maana Ni lunga kwamba nifuate.
ni lunga.
Si ndio, lakini neno moja tu.
Neno moja.
Si paka uelewe lakini.
Sawa, lakini neno moja kwa mfano leo mimi naishi Temeke. Kuna maneno tu ya mtaani naweza kutaja hata 10 ambayo hayamo kwenye kamusi ya Kiswahili.
Sasa. Ndio.
Lakini ile bado haitoshi kuitwa lugha.
Sasa babu, Hivi utamtofautisha vipi Mswahili wa kawaida na Msegeju?
Kutembea kwa mguu.
Huwezi.
Na basi sasa, tamaduni za Wasegeju ni zipi?
Tamaduni za zamani zilizokuwepo, mfano kama juzi mwandamo wa mwezi kunapigwa ngoma kuu hapa.
Ngoma kuu iko wapi?
Umenielewa?
Iko wapi ngoma kuu?
Ngoma kuu hivi sasa hamna, tunatumia kuro ambayo imepasuka lakini dude lake lipo. Twende ile patuka.
Watafiti hawakuchoka. Waliendelea kutafuta taarifa zaidi juu ya kabila hili la Wasegeju.
Twauya. Ya. Salamu alaykum.
Tuturu hapa hapa kheri.
Sasa wewe kama hii hapa ngoma kama hii. Kama mwezi tu.
Hapa hapa. Taarifa mambo ya kila bara mwamba hatuna taarifa tunakula.
Hii hapa.
Babu.
Sahihi. Ni kwamba haina ngozi.
Wewe aliswaka.
Wewe unafahamu kina Malukere mama? Alikuwa nani mzee Malukere?
Malukere katu sisi. Kwani Malukere ni kama fuko. Sindo Malukere. Kama huu kidigo huo Malukere usikia kama namna fuko kidigo.
Fuko nini?
Fuko ni ukoo.
Wewe Mdigo Msegeju?
Mimi ni Msegeju.
Kisegeju unaongea?
Kuna visegeju aina mbili. Kuna kisegeju kia huko na kisegeju kia hapa Chongoleani. Sisi tunachanganyia, tuna habari nyingine ni ya Kijomba, nyingine ni ya Kisegeju, watu wanaingiliana.
Ongea nikusikie.
Ni naongea hivi ninavyoingia ongea Kisegeju.
Hivyo?
Kujua wewe.
Mimi unaongea Kiswahili. Na iko cha juu wanaongea.
Ikiwa cha juu waongea kama namna pamoja wanachanganyia na Kidigo wao.
Tambarani ningelipiga na ujumbe na mwenye akida. Tambarani ningelipiga ogopa jumbe na mwenye akida. Asiye mwana ni yeye.
Na baba alikuwa anaitwa nani?
Babangu alikuwa anaitwa Muhammad Makata Mbukuzi. Huyu Mbukuzi ndio wa Mwalukere. Ndio mtoto wa Mwalukere, mzee Mbukuzi.
Na Mbukuzi alizaliwa na nani?
Alizaliwa na mama mmoja, kwao ni Tambarani. Mwanakombo ya Mbukuzi.
Wote Wasegeju.
Wote Wasegeju.
Sasa kumbukumbu ya maneno yote machache ya Kisegeju.
Sina hata moja. Maanake sikuwaona wazazi wangu wakazungumza maneno yale.
Mama ongea.
Mama yule pia wote watumia Kiswahili tu.
Lakini kilikuwepo kimepotea ama?
Nasikia hivyo baba asema. Asema wa asili ya Kisegeju kiko Bwiti. Marehemu baba alivyokuwa akinambia. Anambia ukitaka maneno ya Kisegeju ni maneno ya Kibwiti. Wenzetu wa Kibwiti ndio walibakia nacho.
Lugha ya Kisegeju hasa kwa kusema kweli mimi najua iko Bwiti, wale wa Bwiti.
Okay.
Nasikia bana. Lakini hapa kwetu kama hivyo niwaambia siku zote unakwenda huko Moa, nasikia kama vile watu wa Moa sasa hivi wanasema, akwambia kwenda wakasema sisi vile vile ni hivi hivi kama sema vile.
Sasa wale wa Bwiti
tumechanganyikana sisi Were kidogo kwa hapo juu ki wapi sijui.
Wale wa Bwiti yafanana lugha yao na yetu?
Ha?
Yafanana lugha yao na yetu kidogo?
Hiyo wasema wao? Hata kidogo.
Ndio nasema nikashangaa maana
Avesi vile wao ndio Wasegeju nao wajideni Wasegeju.
Wana lugha, na lugha hiyo ya asili yenyewe.
Sijui ni asili wenyewe au wamepata wapi, lakini wasema hii ni ndio lugha ya Kisegeju. Sasa sisi nasi twanena ni Wasegeju. Sasa ndio twataka kuomba sisi Wasegeju, sisi mbona twasema hivi, hatusemi Kibwiti?
kama wale.
Mimi naitwa Jumbe Makata Mbukuzi. Hili Jumbe, jina la Jumbe sio jina langu hasa. Jina langu hasa ni Mbukuzi. Hili Jumbe ni kwa sababu huyo Mbukuzi alikuwa mtawala,
kiongozi
wa maeneo haya ambao ndio wakiitwa Majumbe hao. Sasa badala ya kuitwa Mbukuzi ikawa naitwa Jumbe. Sasa kwa kadri nilivyosikiza mie na nilivyosikia sikia kutoka sehemu mbalimbali, kama wenyewe mwafanya utafiti wa kina sana, lakini nilivyosikia mimi na nilivyopata hata shuleni hivi nilivyokwenda, kwamba hawa Wasegeju asili yao hasa ni kundi la watu ambao walitoka Persia. Kuna mto Euphrates and Tigris, katikati hapo ndo walitoka ili kundi.
Persia.
Persia. Katikati ya Euphrates and Tigris kuna mito miwili. Sasa wakateremka kidogo kidogo, wakaanza kuachana achana mpaka wakaingia Kenya. Na kuna baadhi ya marafiki zangu wa Kikuyu ambao nilikuwa nakutana nao mimi shuleni, walikuwa wakisema, "Nyinyi Wasegeju, nyinyi ndugu zetu. Msegeju asingepatikana kama sio Mkikuyu. Kwa sababu mlifika kwetu kwanza, alafu ndo mkatoka kwetu mkaja huku pwani ya Tanzania, ya Tanganyika." Kwa hiyo walipotoka Kenya, hilo kundi lilipotoka Kenya lajia huku Tanganyika wakati huo, wakafika hapa katikati, kuna mto fulani unaitwa mto Umba. Pana mto Umba ambao ndio mpaka wa Kenya na Tanganyika. Sasa ule mto ulikuwa umejaa maji mengi sana. Ilikuwa si rahisi, ilikuwa ni wakati wa masika kama hivi, ilikuwa si rahisi kuvuka. Inavyosemekana kwamba pale walivuka wanaume watupu, wanawake wakabaki, lakini kuna mmoja yeye akasema, "Hapana, mimi siwezi nikavuka nikaacha mke wangu huko." Akajitahidi akavuka na mkewe. Lakini walipovuka ng'ambo ya pili huko, hawa wenzao wakasema, "Haiwezekani wewe uende ukazae Wasegeju safi." Yaani hili jina la Usegeju likaanza pale. Wewe ukazae kabila hili safi, wewe na mke wako, sisi huku tukifika lazima tutaoa makabila mengine. Kwa hiyo yule mwanamke wakamuua pale. Kwa hiyo wakaja huku wanaume, na hapo kwa sababu ile kusega nguo, kupandisha nguo juu ili waweze kuvuka pale kwenye ule mto, ndio likaanza jina la Wasegeju. Yaani kusega nguo juu, kupandisha nguo juu ni kusega.
Kutoka chini.
Kutoka chini kwa lugha yao wao.
Kwa kuvuka yale maji.
Ehe, kwa hiyo tusege juu, tukaja huko wakaitwa Wasegeju wale. Ndio hili kabila la Usegeju likaanza hapo katika kuvuka, kwa kadri nilivyopokea mimi. Kwa hiyo walipofika huku sasa, wakaanza kuoa wenyeji ambao wamewakuta huku, wakaanza kuoa wanawake ambao wamewakuta huku. Hapo ndio mwanzo wa mchanganyiko wa kuanza kupotea lugha hizi zetu. Kwa hiyo kwa sababu wamekuta watu huku, wakaanza kuoa, wakaanza kuzungumza lugha za huku. Kwa hiyo wakazaa wale wanaume waliotoka huku walikotoka, na hawa wanawake wa huku, kabila likaanza kuyayuka.
Ana ng'ombe, nami nina zangu ng'ombe, namwambia tuchanganye, hataki, kwaheri nakwenda zangu.
Safari iliendelea ili kuwapata wale Wasegeju wenyewe halisi, japo tupate kufahamu lugha gani wanayoitumia na tamaduni zao ni zipi.